Alicheza mpira mzuri, Yanga alicheza mpira mzuri. Kila mmoja alikuwa anataka ubora wake na kila mmoja alikuwa anataka point tatu. Kipindi cha kwanza Simba waliwin kupata magoli mbili za haraka haraka. Baada ya pale Young Africans wakatulia, wakajipanga, wakachomoa zile goli. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ya design yake na hakuna mtu ambaye alitegemea, na game kama ile ya dabi kama zile kubwa, ina maana mtu ambaye anakutangulia goli mbili huyo anakuwa na advantage kubwa sana ya kuwa mshindi. Lakini Yanga alikaa akajiuliza, akaenda akachomoa. Kwa hiyo sisi hatujafurahia na yale matokeo. Ni matokeo ambayo si mazuri kwetu sisi. Lengo na madhumuni kupata point tatu ili kukaa katika hatua nzuri ya kwenye ligi. Sasa mwenzako tayari kisha aggregate point tano ni nyingi. Kwa hiyo maana hata ulivyoona baada ya game uwanjani pale wachezaji walitoka uwanjani kwa kuwa kutokuwa na furaha na baadhi ya mashabiki pia kutokuwa na furaha, lakini target zao na malengo yao kupata point tatu. Lakini ndio mpira una vitu vingi. Wewe unajipanga na mwenzako naye anajipanga. Wewe unapokuja na mwenzako naye anakuja. Kwa kila mmoja anakuwa yuko tayari kwa kutaka matokeo. Kwangu mimi nasema ni mechi ambayo ilikuwa yenye mvuto, ni mechi ambayo ilikuwa ya design yake fulani. Na Yanga jitahidi, sio siri. Kuchomoa goli mbili kwa timu kama Simba, dabi kama ile si jambo dogo, ni jambo kubwa. Kwa hiyo nasema ni mechi ambayo wana Simba wengi iliwaumiza, sababu matokeo yao ilikuwa sio hivyo. Matokeo yao ilikuwa wapate point tatu ili gap la kugombania ubingwa ipungue. Kwa hiyo mpaka dakika hii Yanga na aggregate point tano. Tano ni nyingi sana, mimi na imani nyingi kwa hii ligi yetu ilivyo ya Tanzania. Simba kabakisha mechi 10, Yanga bado mechi 10, ligi iishe. Na maana hapo wote wako uwiano sawa. Sasa tuangalie nani ambaye anaweza akapoteza na nani ambaye anaweza akafanikiwa. Kwa dakika hii unaweza kumpa Yanga ndo ana asilimia 80, Simba labda 60. Kwa nini nasema hivyo? Sababu Yanga anaongoza kwa pointi 5 mbeleni, yani kumzidi mtani wake. Kwa hiyo ni bado ana nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa. Lakini hatuwezi pia tukazungumzia hivyo kama ligi tayari ishakwisha, ni bado. Kwa lolote linaweza likatokea, sababu Simba ana mechi 10, Yanga ana mechi 10.
Lakini kikubwa zaidi ni Young Africans kuto kuingia vyumbani kubadilisha jezi, hatimaye akakuwa ni nyumba ya mtu.
Unajua hizi dabi zinakuwa na vitu vingi na tumeona zile clip ambazo zilizoenea baada wao kuingia vyumbani wakaenda kuingia kwenye nyumba ya mtu pale pembeni ya uwanja, wakaomba wakaingia pale. Unajua hizi mechi zinakuwa na ukubwa wake, hizi mechi zinakuwa zina tension yake. Hizi mechi kila mmoja anakuwa anajiami kwa namna yake. Zinakuwa imani nyingi sana za kishirikina zinatawala. Mechi za Simba na Yanga ni mambo ni mengi ndani na nje ya uwanja. Kwa hiyo Young Africans baada ya kuona kuto kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia jezi na vitu vingine, wao kuingia nyumba ya mtu ni si jambo zuri kwenye mpira wetu na si jambo jema, na mimi nadhani uongozi wa mpira wenyewe wameona, TFF bodi ya ligi imeona kuna sheria zao na kanuni zao lazima watachukua, lakini si jambo jema kwenye ligi yetu. Kisheria na kanuni za mpira zilivyo, kama ukivuka nje ya mipaka ya barabara, ina maana wewe tayari ushajitoa kisheria, kikanuni. Sasa sijajua kanuni za mpira wa Tanzania na bodi ya ligi ikoje. Kwa pale Yanga wamefanya makosa, huwezi ukaacha nyumba ya kwenda kuingilia kufanya kubadilishia vitu na nguo, unakwenda kwenye nyumba ya mtu binafsi. Kwa hiyo lazima uongozi wa mpira utachukua sheria zake na taratibu zake zipo.
Inaonekana mchezo ulitawaliwa sana na Young Africans, labda ungekuwa uwanja mzuri zaidi ungekalia zaidi.
Uwanja ulikuwa mzuri, uwanja ulikuwa mzuri. Mimi naona uwanja ulikuwa mzuri. Watu tu walikuwa tu wanalalamika, lakini uwanja ulikuwa mzuri, uwanja ulitulia. Yale wanadai si matope kitu gani, lakini kilikuwa hata hakuna. Uwanja ulikuwa mzuri. Hii mechi ilikuwa ya kukamiana. Ukiangalia Young Africans mechi ya Muungano alipoteza, alifungwa na Simba. Na mechi ya kwanza kwenye ligi Yanga aliponea kwenye chupuchupu. Jamaa Simba alipata goli lazima akakataa. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa na tension kubwa. Mechi ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo lazima Yanga aje kwa tension kubwa. Na mimi nilijua Yanga akiingia uwanjani lazima ataingia kwa tension kubwa, na Simba alikuwa anataka matokeo. Ndio maana hata zile goli mbili za Simba za haraka, lakini Yanga alitengeneza utulivu wa hali ya juu kwenda kuchuma zile goli mbili. Lakini ni mechi nzuri, mechi safi, mechi bora. Kwangu mimi, acha malalamiko ya watu kusema matope hakuna. Tumeona Yanga kacheza, Simba kacheza. Ndio maana matokeo yameonekana kama yale.
Unaona ubingwa wa safari hii unaenda kuchukua tena?
Ukisemea ubingwa mimi nakataa, sababu bado Yanga ana mechi 10, Simba ana mechi 10. Na lolote linaweza likatokea. Sasa unajua mpira una vitu vingi kwenye pitch. Matokeo yako matatu, kuna kushinda, kusali na kufungwa.
Kwa hiyo mimi nasema hivi, ngoja huyu apambane kwenye mechi zake zilizobakia. Na huyu apambane kwenye mechi zilizobakia na tuone labda ikibakia mechi mbili tatu mbeleni tujue kweli bingwa ni nani. Lakini mpaka dakika hii bado ubingwa bado upo hewani. Yeyote anaweza akawa bingwa. Anaweza akawa bingwa Simba, anaweza akawa bingwa Yanga. Sababu wote bado wana mechi 10 mbeleni za kucheza. Na hizi timu zetu nadhani unazifahamu hizi timu ndogo ndogo zikiamua kuja uwanjani kwa tension kubwa kupambana kuamua, inawezekana likatokea. Kwa hiyo mpaka dakika hii inaonekana Young Africans wasijisaidie kama wao tena washakuwa mabingwa, ni bado ligi ni bado imebakia mechi 10 10 na lote inaweza kutokea akawa Simba au Yanga, yote akawa bingwa.
Unaona kumzuia Young Africans kwenye kuchukua ubingwa?
Ukiangalia mechi ambazo Yanga alizobakia na ukiangalia ligi yetu ilivyo na mwenendo wa ligi ulivyo, bado ana mechi na Azam na ana mechi na nani, siwezi kuhesabia labda Azam anaweza akamfunga Yanga, hakuna timu yoyote. Unaweza timu ukaizalau, inaweza ikawa Prison au Kagera ukaizalau, ndio hiyo, au TRA ukaizalau, hiyo ndio ikakufunga. Kwa hiyo mimi nasema si sasa kusema nampa Yanga asilimia 80, yaani kauli yangu nampa Yanga asilimia 80 ya kuchukua bingwa. Simba nampa asilimia 60. Yaani ukiniambia tayari Yanga kashakuwa bingwa, mimi kwangu mimi nakataa, sababu ni bado mechi ziko mbeleni na timu ambazo anazokutana nazo hizi Prison nani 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 timu bado. Unajua kuna mwingine daraja anataka kushuka, kuna mwingine anataka kukua nafasi fulani, kwa yote linaweza kutokea. Yaani kikubwa tuombe Mungu tu, kila mmoja pambane katika mechi zake, bingwa anaweza akapatikana mbeleni.
Kesho mnaenda kukutana na JKT pale Isamuhyo. Nasema mwenye nyumba mpangaji. Unaona unaweza kwenda kumzuia JKT na kuchukua alama tatu.
JKT ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri, wazoefu ambao tayari washapitia Yanga, Simba, Azam kote, wanaifahamu Simba vizuri. Kwa hiyo mimi mechi itakuwa tough na mechi itakuwa ngumu, sababu naye pia anataka point tatu. Siwezi nikamzao JKT sababu ukiangalia yupo katika dimba lake, ni mzoefu, anaifahamu Simba vile vile vizuri, na Simba anataka point tatu na kutaka point tatu ili akae katika nafasi nzuri zaidi. Na maana Simba akienda kusare au akienda kufungwa, gap inakuwa kubwa zaidi kwao kwenye kugombania ubingwa. Kwa hiyo ni mechi itakuwa ya ushindani. Nimesikia baadhi ya wachezaji pande zote mbili, wa Simba kaongea, kapteni unai kaongea. Kwa hiyo ina maana ni game itakuwa ya ushindani na game itakuwa bora. Uongozi wa Simba na benchi la ufundi wao wanataka ni point tatu. Watapambana kupata point tatu. Si rahisi na ni mechi ya ushindani na lazima itakuwa na ushindani wa hali ya juu. Hii kwa Simba naipa na